Jambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na Serengeti FM. Jina langu ni Prince Ema ambao unakuwa nami katika kipindi cha Mlinzi wa Haki hapa studio kwetu, lakini pia leo uko nami Prince Ema, nitakuwa na mkurugenzi hapa Mr. Samuel Mama ambaye tunakuwa pamoja katika kipindi hiki, lakini pia nikwambie tu leo nitakuwa na mgeni mwingine ambaye pengine hutamuona lakini pia utamsikia. Huyu ni mgeni kutoka Dar es Salaam, ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho ametuandalia, lakini pia ni kitu gani ambacho leo ninaenda kukupatia. Bila shaka atatuandalia mada ya siku ya leo. Huyo mgeni wetu ambaye ni wakili Maduhu kutoka Dar es Salaam, ambaye nitaenda kupiga simu moja kwa moja muda sio mrefu hapa ili tuweze kumsikiliza. Atatuambia ametuandalia nini. Nachokwasa tu endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaungana naye moja kwa moja ili tuweze kupata aliyotuandalia.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na Serengeti FM. Sasa tuko live na tutaenda kumsikiliza mgeni wetu ambaye nafanya naye mawasiliano hapa, ambaye ni kiongozi kutoka Dar es Salaam. Nachokwasa tu hakikisha kwamba unaendelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho mgeni wangu huyu amekuandalia. Halo, kwenye line.
Ndio mtangazaji studio.
Habari za asubuhi.
Salama salama, habari yako studio Serengeti?
Mungu ni mwema. Unaongea na Emmanuel Prince Ema kutokea Serengeti TV na FM. Karibu sana tuweze kukufahamu.
Ndio. Mimi naitwa Wakili Maduhu William, ni afisa programu toka kituo cha sheria za binadamu LHRC Dar es Salaam.
Naam, naam. Naam, naam, karibu sana.
Nashukuru sana kwa fursa hii ndugu mtangazaji.
Naam, tupende kujitambulisha. Studio kwetu niko na Mr. Samuel Mwama, pengine atoe neno. Karibu Mr.
Asante wakili msomi Maduhu, habari?
Salama kabisa. Habari hapo Serengeti?
Nzuri mzee wako mewama hapa.
Na nashukuru. Kwanza kabisa kwamba asante, ni kwamba kama tunavyofahamu kwamba katika msimu huu wa kuanzia mwezi wa 4, wa 5, mwezi wa 6, ni msimu ambao bunge letu linakuwa linajadili hatima ya taifa letu kuelekea kwenye bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2023 2024.
Naam, shukrani, karibu. Naam, naam. Naam, naam.
Na tumekuwa na bunge hilo tangu mwezi wa 4 na litahitimishwa tarehe 30 mwezi huu, nadhani Ijumaa mwezi huu itahitimishwa rasmi sasa, na tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu taanza kutumia bajeti mpya ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023 2024.
Yes. Naam.
Kwa hiyo niliona kwamba tuwajulishe umma wa Tanzania hasa katika maeneo ya mkoa wa Mara kujua ni maeneo gani ambayo serikali yao na bunge lao limeweka vipaumbele juu ya masuala ya ustawi wao na kuone kama bajeti hii imekidhi matarajio au kiu ya Watanzania walio wengi.
Naam.
Nikianza moja kwa moja ni kwamba mwishoni mwa mwezi huu bajeti ya serikali ilisoma bungeni, na kabla hapo bunge lilianza kwa wizara za kisekta kuwasilisha bajeti zao, kuanza na ofisi ya waziri mkuu na baadaye wizara moja moja.
Naam.
Baada ya kukamilisha wizara za kisekta, ikapata bajeti ya serikali ambapo waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba aliwasilisha bajeti hiyo ikiwa na mapendekezo na makadirio ya kiasi cha fedha trilioni 44 na pointi kadhaa. Na baada ya hapo kikanuni bunge linakuwa linapata muda wa siku zisizopungua 5 kwa waheshimiwa wabunge kujadili na kuweka mapendekezo yao juu ya ambacho waziri wa fedha amekiwasilisha, na bunge lilifanya hivyo.
Naam.
Na juzi kwa maana ya tarehe 26 Jumatatu, bunge lilipata fursa ya kuipigia kura, na kwa mujibu wa kanuni za bunge bajeti ya serikali hupigiwa kura na mbunge mmoja mmoja kwa kuitwa majina na kusema ndio au hapana, swala ambalo lilifanyika na bajeti ikapitishwa kwa asilimia karibia 100.
Naam. Naam.
Sasa hatua inayofuata ni kwamba bunge litapaswa kujadili mswada wa fedha, kwa sababu bajeti ya hayo yaliyopendekezwa lazima iwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo bunge itapitisha mswada wa fedha nadhani kati ya leo na baada ya hapo itapitisha mswada wa matumizi ya fedha hizo ambazo serikali au bunge limezipitisha, kwa maana ya the appropriation bill kwa lugha ya Kiingereza. Sasa naomba mimi niwapitishe kidogo wasikilizaji wa redio hii maeneo ambayo yapendekezwa na tuone kama yana faida kwa Watanzania.
Naam.
Kwa mfano, serikali imepeleka mapendekezo bungeni ya kufutwa kwa ada kwa vyuo vya kati au vyuo vya ufundi, kwa mfano vyuo vya DIT, vyuo vya Mbeya Science and Technology, kwa maana kama vinafundisha teknolojia kwa ujumla.
Naam. Naam.
Serikali imepeleka mapendekezo ya kufuta ada kwa vyuo vya kada hiyo.
Naam.
Maana kwamba itakuwa ni elimu bure kwa watoto hao. Maanake hii tayari ni dhamira ya serikali kwamba kwanza inataka Watanzania kutoka maskini sio na uwezo waweze kupata haki yao ya elimu kama ambavyo Watanzania wengine wanaipata. Kile ni kwamba pia serikali nadhani inalenga kuhamasisha kupata wataalamu wengi katika eneo la teknolojia na ufundi ili tuwe na wahitimu wenye uwezo wa kujiajiri. Lakini tatu ni kwamba tunajua kwamba katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na vijana wengi wanaohitimu form 4 na wakiwa hawana nia ya kuendelea na kidato cha sita, na badala yake wanakwenda vyuo vya ufundi vya DIT, vyuo vya maji, vyuo vya Mbeya Science and Technology.
Naam.
Lakini hatimaye kwamba wamekuwa wakikutana na vikwazo vya ada kuwa kubwa. Kwa kitendo serikali kupendekeza kwamba ada katika vyuo hivi vya kati ifutwe, inaashiria kwamba wananchi wengi maskini watapata fursa ya kusoma na hatimaye kuwa na ujuzi wa kujiajiri na kuendesha familia zao.
Naam. Yes.
Lakini pili, na jambo la muhimu zaidi ni kwamba serikali inapendekeza kuanzishwa kwa utoaji wa mikopo ile ya elimu ya juu, wanafunzi wa elimu wa juu kwa vyuo hivi vya kati. Huko nyuma wanafunzi hao wa diploma walikuwa hawana fursa ya kupata mkopo isipokuwa wanafunzi wa shahada pekee, na kusababisha kwamba wanafunzi wengi wenye uwezo mdogo walikuwa hawapati fursa ya kuweza kupata hiyo kumudu gharama za maisha ya elimu ya juu, na hatimaye inalazimu kwenda kidato cha sita ili baadaye aende chuo kikuu akiamini kwamba atapata mkopo.
Naam.
Lakini sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 na wanafunzi watakaojiunga na msimu wa masomo wa mwaka 2023/24 vyuo vya kati watakuwa na fursa ya kupata mikopo kana kwamba wao ni wanafunzi wa shahada ya kwanza.
Naam.
Na bunge limepitisha pendekezo hili, ile pia hili pia itasababisha Watanzania wengi kutoka masikini pia kuweza kupata haki yao ya kielimu. Tofauti na hapo awali, kwa maana kwamba mwanafunzi anayetoka hapo Serengeti anapaswa kuja kusoma JIT Dar es Salaam.
Naam.
Kuna gharama nyingi ndani yake, kuna gharama za malazi, kuna gharama za stationery, kuna gharama za chakula, kuna gharama za nauli ya kwenda chuo.
Yes. Naam.
Mwanafunzi kwa Serengeti hapo, kutoka Serengeti hadi Dar es Salaam hapa au aende Mbeya na hana mkopo, kwa kweli ilikuwa vigumu, lakini sasa hivi itawafanya mamilioni ya Watanzania ikiwemo wapo Serengeti kumudu watoto wao kujiunga na vyuo vya ufundi vya JIT na huku wakipata fursa ya kupata mkopo kama ambavyo wenzao wa shahada ya kwanza walikuwa wakipata. Lakini tatu ni kwamba bado nipo kwenye elimu hapo.
Naam.
Tatu ni kwamba serikali pia imependekeza kufutwa, of course ilishafuta kile haikuwa kwa mujibu wa sheria, kufutwa kwa ada ya kidato cha 5 na 6, kwa maana elimu bila malipo sasa inakwenda mpaka form 6, na tarehe 1 mwaka huu sasa itakuwa ni rasmi.
Mm. Naam. Yes. Naam.
Sasa hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Of course rais alitamka, lakini haikuwa tayari kwenye bajeti ya serikali. Kwa hiyo kuanzia wanafunzi wanapojiunga na form 5 mwezi wa 7 mwaka huu hawatalipishwa ada ya bure. Kwa hiyo Tanzania wako Serengeti Kama akitokea kuuza ng'ombe, basi ni kwa ajili ya nauli ya mwanaye na mahitaji mengine madogo madogo. Sasa tunafahamu kwamba shule nyingi za bweni za serikali ada yake ni shilingi 70,000. Sasa wananchi ambao ni maskini hata hiyo tu hawezi kumudu. Kwa hiyo Watanzania wengi watapunguziwa mzigo wa gharama za shule na kuwabakizia mzigo mdogo tu wa uniform na mahitaji mengine ya kawaida, huku ada ikibakia serikalini.
Naam. Naam, shukran sana, shukran sana wakili.
Lakini
Nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wangu wa Serengeti TV na FM anaendelea kukusikiliza na anatuma SMS la tutachukua break fupi, tukirejea tutasikiliza maswali kadha wa kadha, lakini pia utaendelea kutoa ufafanuzi kwa hapo ulipofikia. Nikuambie tu tupate break fupi ya dakika moja, tukirejea tutaendelea kupata maswali kutoka kwa msikilizaji na kutoa na ujumbe na maoni. Na hii ni Serengeti TV, ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea na tutakuweza kuweka hewani, pia tutaendelea kupata kile ambacho msikilizaji ametoa maoni na kuuliza. Karibu sana.
Ndio basi tena, mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana, tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Ndugu wakili, karibu sana.
nashukuru. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kueleza eneo la elimu na nikawa naelezea kwamba hapa sasa elimu ya kidato cha sita nayo itakuwa ni bure kwa mujibu wa mapendekezo ya bajeti.
Naam, naam. Yes. Naam.
Lakini la mwisho kabisa kwenye elimu kwamba serikali pia imetangaza kuongeza kiwango cha posho ya kujikimu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka iliyokuwa shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000 kwa siku.
Naam. Yes. Naam.
Na hii rais alitangaza mwaka jana, lakini bado sababu bajeti ilikuwa haijapitishwa, ilikuwa haijaanza kufanya kazi.
Naam.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 wanafunzi wote wa elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu watapata fedha yao ya kibao ya chakula kwa siku kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000.
Naam.
Hii pia ni move nzuri ambayo itawasaidia Tanzania wengi maskini kuweza kumudu gharama zao, kwa sababu tunajua kwamba kuna baadhi ya wananchi, baadhi ya vijana wa kwenye baadhi ya familia maskini unakuta kwamba hiyo fedha ambayo anapata ya kujikimu itakuwa pia atoe hela kidogo atume kwao au amtumie mdogo wake hela ya ada.
Naam. Naam.
Sasa badala ya kumtumia mdogo wake hela ya ada, sasa atatumia mwenyewe kujigharamia ikiwa chuoni.
Yes. Naam.
Kwa hiyo haya ni kwenye upande wa elimu. Lakini sambamba na hilo, serikali pia ina mapendekezo katika eneo la watumishi wa umma kupunguza ile kodi ya mapato ya ujira kwa maana ya PAYE kutoka 9% mpaka 8% kwa mshahara.
Yes. Yes. Naam.
Kwa hii pia nayo itasaidia watumishi wa umma hasa wa kada ya chini, walimu na watumishi wa nyingine, kupunguziwa mzigo wa makato, kwa sababu katika nchi hii hamna mtu analipa kodi kwa kiasi kikubwa kama watumishi wa umma.
Naam.
Ni watu pekee ambao hawana uwezo wa kulipa kodi, lakini mfanyabiashara mwingine anaweza kulipa kodi kwa mifumo mingine ya sheria, lakini mtumishi wa umma yeye mshahara wake kodi yake inakatwa moja kwa moja na mifumo.
Naam. Yes.
Kwa hiyo kupunguza kodi ya mapato ya ujira kwa maana ya PAYE kutoka 9% mpaka 8% pia inakwenda kusaidia kwa namna moja ama nyingine kupunguza mzigo kwa watumishi wa umma.
Naam.
Hayo ilikuwa ni upande wa mapendekezo makubwa ya fedha. Lakini pendekezo mengine ni kwamba serikali inapendekeza kuongeza kwenye ushuru wa mafuta, mafuta ya magari inaongeza ushuru wa shilingi 100 kwenye kila lita ya mafuta.
Naam.
Hii pia inaonekana kwamba inaweza ikaongeza mzigo kwa wananchi wengi wanaomiliki, sababu ni lazima kwamba usafirishaji, kwa mfano mwananchi wa Serengeti akitaka kuja Dar es Salaam kuja Mwanza, automatically mmiliki wa gari atapandisha gharama za nauli, kwa sababu kama Serikali inaongeza shilingi 100 kwenye kila lita ya mafuta, automatically inakwenda kureflect hata kwenye gharama za nauli kwa kila duti. Kwa hii pia ni pendekezo ambalo hata bunge tumeliona likipiga kelele sana kwenye hili eneo, lakini bahati mbaya ni kwamba eneo hili serikali iliendelea kuweka msimamo wake na limepitishwa kama lilivyo. So from tarehe 1 mwezi wa 7 mafuta lazima yatapanda, ambao automatically kuna gharama zingine za barabarani zitakwenda kuongezeka pia, ikiwemo gharama za usafiri wa nauli.
Naam.
Kwa hiyo mwananchi wa Serengeti kwenye hili kwa kweli naweza likamwathiri kwa namna moja ama nyingine. Lakini la pili, kwamba pia serikali imependekeza kuongeza ushuru wa magari ya kigeni, kwa maana kwamba magari ambayo yanaingizwa hapa nchini pale bandarini, serikali pia inapendekeza kuongeza ushuru katika eneo hilo.
Naam.
Lakini eneo jingine la kupongezwa kwenye bajeti hii ni kwamba hapo awali, hapo nyuma, utakumbuka mwaka jana serikali ilikuja na pendekezo la tozo za miamala ya simu na wananchi tukapiga kelele kweli kweli, na sisi LHRC tukafungua kesi Mahakama Kuu kupinga swala hilo, na hatimaye serikali ikasikiza na ikapunguza kiwango cha tozo kwa asilimia kadhaa.
Naam. Naam.
Sasa mwaka huu kwa bajeti ya mwaka huu ni kwamba serikali inafuta kabisa kiwango cha makato kwa maana ya withdrawing charges, kwa maana kwamba sasa ukienda kutoa fedha hutokatwa kiasi chochote.
Naam.
Kwa hiyo serikali imeondoa kabisa hata shilingi 100 kwenye miamala ya kutolea simu. Lakini nadhani kwenye kuweka imepunguza kwa almost asilimia 50. Kwa hiyo sasa hizi maana yake ni kwamba bajeti hii tarehe 1 mwezi wa 7 na kuendelea, wananchi hawatakuwa na makato yote kwenye kutoa fedha kutoka mtandao mmoja hadi mtandao mwingine. Kwa hiyo itasaidia kwa moja ama nyingine wananchi wengi kumudu, kwa sababu unakuta kwa mfano mimi niko Dar es Salaam hapa na mzazi wangu yuko Serengeti hapo au yuko Bariadi, namtumia kwa shilingi zake 20,000 kwa siku.
Naam.
Sasa badala nimtumie 20,000 kamili ili atoe 20 na mwingine lazima nimtumie 24,000 au 22, lakini nikitoa 20,000 kamili atoe 18,000.
Naam.
Tayari imeathiri malengo ya bajeti yake. Kwa hiyo hii itasaidia kwa namna moja ama nyingine pia kusaidia wananchi wa chini kupata huduma za kifedha popote walipo bila kuingia alama yoyote.
Naam. Naam, shukran sana, shukran sana ndugu wakili kutoka Dar es Salaam, LHRC Legal and Human Rights Center wanaendelea kunipa nguvu ya kusogeza kipindi hichi kwa wadau. Hapa nikupitisha kidogo tu kwa SMS ambazo nimezipata kutoka kwa wajumbe.
Ndio.
Anaitwa Ayubu John kutoka maeneo ya Sedeko Serengeti mkoani Mara, Tanzania. Anasema tunashukuru sana kwa elimu hiyo ambayo umetoa ufafanuzi mzuri sana wa bajeti hiyo. Shukran sana Ayub John, unaendelea kutusikiliza. Lakini pia anaitwa Mama Chris anasema elimu hiyo ni nzuri na tumeipokea. Na ndugu wakili, tupate swali kutoka kwa mkurugenzi ambaye niko naye hapa studio, ndugu Mr.
Ndio.
Samuel Mewama. Pengine angetoa swali kwako wewe, pengine tuendelee kupatia ufafanuzi.
Ndio.
Karibu Mr. Samuel.
Asante wakili msomi.
Ndio.
Nilikuwa nafikiri hata hivyo hii elimu kwa sababu kipindi kitakuwa labda ni kifupi, lakini tutaendelea, nitakuomba tena tutaendelea labda wiki ijayo.
Ndio. Ndio.
Ila nilikuwa nafikiri tumepata kuona kuhusu mikopo ya wanafunzi
Ndio. Ndio.
jinsi ilivyo, na kweli ni changamoto sana wilaya ya Serengeti. Watu wengine walifika hatua wakafikiri hii mikopo labda ni kwa ajili ya watoto wenye majina tu, na ile nauli za wanafunzi kwenda vyuoni umefafanua, na kodi katika mafuta kwa vyote. Hii na yenyewe imetrend sana, watu wanasikitika sana, na hii yote mimi nafikiri ni kwa sababu ya chama kimoja. Unaona, kufikisha budget na kupitisha kula kwa asilimia 95, na wakati watu walikuwa bado wananung'unika. Na habari ya miamala na utoaji, upande wa utoaji na uwekaji, kwa kweli umeizungumzia, lakini hili ni janga ambalo wala hakuna mtu, kwa sababu mwenye kushika mpini ndiyo huyo huyo.
Ndio. Ndio.
Sasa wakili msomi, sijui kama leo tutapata nafasi ya watu wengi hapa Serengeti walikuwa wanataka kujua bunge wakati linapitisha ile habari ya uwekezaji wa bandari, Leo muda hautatutosha, si ndio?
Ndio.
Muda hautatutosha. Leo labda tu tukimaliza hii breki tayari sisi tunafikiri watu tayari tutazidi kuwaelimisha na wataendelea kuelewa.
Ndio. Ndio.
Na sasa swali langu, swali kama alivyoniruhusu mheshimiwa mtangazaji, swali langu, je, sisi huu uchechemuzi tunaofanya una nafasi?
Ndio.
Hilo ndio swali langu tu la msingi kwa wakili msomi.
Ndio.
Huu uchechemuzi tunaofanya, yani tunapopiga kelele sauti yetu na sauti ya wananchi, na bajeti imeshapita na inaenda kutekelezwa, ina nafasi mahali popote au itaisaidia namna gani serikali waelewe?
Ndio.
Karibu ndugu wakili.
Asante kwa swali zuri. Ukweli ni kwamba uchechemuzi tunaofanya kwa asilimia na kwa namna fulani kwa nafasi, kwa maana kwamba kwa mfano ambao tulishauri serikali na ikasikiliza. Mfano mdogo ni swala la tozo, tulipiga kelele, tukazungumza na serikali, tukafungua kesi mahakamani, serikali ikasikia, ikapunguza kiwango cha tozo, na leo imekitoa kabisa kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Kwa hiyo uchechemuzi unaofanya kwa nafasi, kwa maana ambayo tunazungumza, serikali ikasikia na inafanyia kazi.
Okay.
Lakini pia ni kwamba mfano mwingine ni hii swala, kwa mfano umetaja swala la bandari.
Ndio.
Serikali imekiri hadharani kupitia waziri mkuu kwamba haitapuuza maoni ya wananchi, serikali haitapuuza maoni ya wadau.
Naam, shukran sana ndugu wakili Maduhu. Nikupitishe kidogo kwa SMS za wadau na wasikilizaji wa Serengeti TV na FM. Anasema anaitwa Mariam Chacha, anasema elimu hiyo ni nzuri, tumeipokea. Lakini pia anaitwa Chacha Mwita kutokea Mngabure, Serengeti, Mara, Tanzania. Anasema sheria inasemaje kuhusu utungaji wa bajeti ya taifa? Hebu tupitishe hapo tuweze kufahamu, yani sheria inasemaje hasa katika swala zima la kutunga bajeti ya, kwa mfano katika bajeti hizo ambazo umezungumzia wewe.
Ya, ni kweli kwamba kwa mujibu wa kanuni na sheria zetu ni kwamba swala la kibajeti ni swala la kitaifa.
Naam.
Kwa hiyo ni mchakato ambao unapaswa kuwa shirikishi, na mchakato wa kibajeti unaanza kwenye ngazi ya halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri ambako ndiko wawakilishi wa wananchi kwenye kila halmashauri kuna diwani.
Naam. Naam. Yes.
Na kwanza kabla ya hapo, na unaanzia kwenye ngazi ya chini kabisa ya kijiji. Kijiji kuna halmashauri ya kijiji, then unakwenda kwenye ngazi ya kata, WDC, mtendaji wa kata pamoja na diwani wa kata husika na wenyeviti wa vijiji, yote wanaleta mapendekezo yao, na hatua inayofuata sasa, diwani anachukua ile bajeti ya kata, anaondoka nayo kwenda kwenye kikao cha baraza la madiwani.
Naam. Naam.
Na baraza la madiwani linajadili kwamba halmashauri ya Serengeti kwa mwaka huu ombrezi yao ni kiasi gani. Wakitoka hapo, mkurugenzi wa halmashauri anakwenda Dodoma na bajeti yake ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti, anawasilisha kwa waziri mwenye dhamana ya bajeti.
Naam. Naam.
Kwa sisi halmashauri ya Serengeti tumejadiliana na madiwani ambao ni wawakilishi wa wananchi, kiasi chake ni hiki hapa.
Naam.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba bajeti ya Serengeti itathabiti mazingira na mahitaji ya wananchi wa Serengeti.
Naam.
Ikitoka hapo inakwenda kwenye ngazi ya wataalamu wa wizara, kikao cha makatibu wakuu wa wizara zote wanapitia, wanajadili.
Naam. Yes.
Ikitoka hapo inakwenda kwenye baraza la mawaziri, inapitiwa, inajadiliwa.
Naam.
Ikitoka hapo inakwenda kwenye ngazi ya kamati ya kudumu za bunge, tunayo kamati ya bajeti ya bunge, ambapo bunge ni chombo cha wananchi.
Naam. Naam.
Hata Serengeti hapo mna mbunge yuko bunge, na mbunge wa Serengeti ana wajibu wa kuangalia kama mahitaji ya wananchi wake wa Serengeti kwenye bajeti yanazingatiwa, na kama hayajazingatiwa anapaswa kuhoji.
Naam. Yes.
Kwa hiyo swala la kibajeti ni mchakato shirikishi, ni mchakato ambao unaanzia kwenye ngazi ya chini kabisa huko ambapo Serengeti wananchi wapo, unakwenda mpaka ngazi ya hata kama mbunge au diwani hakuzingatia mahitaji ya wananchi, hilo ni jambo jingine.
Mpaka juu.
Lakini ufupi ni kwamba bajeti ni swala la taifa na ni mchakato ambao ni shirikishi, na kuna muda pia hata wadau huwa wanaitwa, kwa sababu kwa mfano kwenye ngazi ya mswada wa fedha
Naam.
bunge linaita wadau kwenda bungeni kutoa maoni, na mswada wa fedha ndio unajibu hasa mapendekezo ya hotuba ya waziri kwamba haya aliyosema sasa yanakwenda kutekelezwa kwa mujibu wa sheria. Kwa ufupi ni kwamba mchakato wa bajeti ni mchakato shirikishi.
Naam, shukran sana, shukran sana. Naam. Okay, shukran sana ndugu wakili. Labda tutapelekea sasa katika hitimisho letu, tungepata neno lako la mwisho kutoka kwako kuelekea kwa wananchi wa Serengeti. Karibu sana.
Langu la mwisho ni waombe wananchi wa Serengeti wafuatilie kama Serengeti eneo la wao bajeti ya mwaka huu imezingatia mahitaji ya wananchi wa eneo hilo, na kama haijazingatia basi wananchi wawe na desturi ya kuhudhuria mikutano ya kijiji, mikutano ya madiwani, mikutano ya bunge na kwenda kuhoji maswali.
Naam. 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 Yes.
Mbunge alituahidi barabara, je, bajeti ya mwaka huu barabara ya Mugumu Serengeti imeingia?
Naam. Naam.
Mbunge aliahidi maji si eneo fulani, je, bajeti ya mwaka huu kwenye wizara ya maji, bajeti Serengeti kwenye bajeti imewekwa?
Yes.
Wananchi wawe na tamaduni ya kusikia matangazo ya mkutano wa hadhara wa mbunge, sio tu kwenda kusikiliza, lakini pia wapate fursa ya kuhoji kama masuala yao ambayo wao wanayataka kwenye bajeti kuu ya serikali yameingia, na kama hayamo, sasa wamuulize mwakilishi wao kama ni.
Naam.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Shukrani sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na FM. Ulikuwa nami hapa katika studio zetu, mimi ni Prince Ema na mkurugenzi Samuel Mama, ambaye tulikuwa tunamsikiliza ndugu wakili msomi kutokea kule Dar es Salaam LHRC, ametupitisha katika uelewa kidogo hasa wa bajeti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda kabla tujamaliza, na mkurugenzi wangu hapa angekazia kitu fulani ili tuweze kuhitimisha, twende katika majukumu mengine. Karibu.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Prince Ema.
Naam.
Kifupi nimependa sana namna alivyowasilisha wakili msomi Maduhu.
Yes. Yes.
Na hasa alipokuwa anajibu swali la msingi, swali la jumla kwamba je, uchechemuzi tunaofanya una nafasi?
Naam. Naam.
Kwa hiyo ameweza kuwaondoa mashaka wananchi wa Serengeti kwamba uchechemuzi una nafasi.
Yes.
Ametoa mfano hata watu wanaopotea maporini na sisi ni wahanga.
Naam. Naam.
Kuna kamati imeteuliwa na mambo ya tozo, walifanya uchechemuzi wakafanikiwa, ambacho ni kituo cha sheria na haki za binadamu.
Yes. Naam.
Ametoa mifano mingi, amesema si kweli kwamba serikali si sikivu, lakini mwisho amemaliza kwa kusisitiza tu kwamba wananchi wa Serengeti wanahudhuria mikutano na kufuatilia hata kuhoji mikutano yote ya serikali ya kijiji mpaka ODC na kadhalika.
Naam. Yes. Naam.
Mimi kifupi nimefurahi sana na nimependa sana kipindi cha leo, na tumeweza shukrani nyingi zimwendee na Sarian kwamba kwa juhudi hizi kwa kutuongezea wataalamu basi ufahamu unaweza ukawepo.
Naam. Yes. Naam.
Kwa hiyo ni kushukuru wewe binafsi Serengeti FM pamoja na nimshukuru Nasarian pamoja na dawati lake pamoja na wakili msomi Maduhu.
Naam. Yes.
Asante sana.
Shukrani sana Mr. Samuel Mwama. Bwana mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na FM, kufikia hapa tuseme hatuna la ziada na cha kwasa tuendelee kuwa nasi katika vipindi kama hivi kila siku ya Jumatano, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Andika tu Serengeti TV utaendelea kupata habari hizi mbashara kabisa. Ulikuwa nami Prince Ema na mkurugenzi Mr. Samuel Mwama. Kwa pamoja tukutakie tu siku njema. Bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.